Tunaelekea tamati ya hafla za ndoa 100 ambazo zimefungwa hapa Tanzania, Dar es Salaam, na kama unavyoshuhudia nyuma yangu tayari maharusi wetu wanaendelea kusimamishwa ili wakipeleka sehemu husika ambapo wanaenda kupata chakula, na mashehe zetu tayari wametoka hapa ukumbini. Ilikuwa ni sherehe kubwa, sherehe ya kitaifa, sherehe ambayo itabaki katika kumbukumbu za Waislamu katika nchi ya Tanzania na East Africa nzima. Sherehe hizi za ndoa watu 100, ikumbukwe mwaka jana ilikuwa ni watu 70 na huu mwaka sasa ni watu 100, na tunatarajia baadaye insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu basi yatakuja mengi makubwa, huenda tukafika kwa watu 500 au 1000 Allah akiweza kutuwezesha kwa huruma wake. Naam, shehe wangu, wapenzi watazamaji wa Al-Amn TV, Amigo TV pamoja na Shamsuddin TV kutoka katika nchi ya Burundi, labda wangependa kufahamu kwanza majina yako.
Kwa majina naitwa Ramadhani Toba Mrisho.
Naam, Bwana Ramadhani Toba Mrisho, tayari umelikamilisha jambo kubwa la kitaifa, jambo kubwa la dini, jambo kubwa ambalo ni la kihistoria hapa katika nchi ya Tanzania na katika Afrika nzima. Tayari umeweza kupata mke, tayari umeweza kufunga ndoa na sasa hivi umekuwa mume wa mtu. Hisia gani ambazo unazibeba kwa huu muda kutokana na hafla kubwa kama hii ya ndoa 100 na wewe ukiwa miongoni mwa watu hao?
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Sheikh Nurdin Kishki kwa kutoa hii fursa na taasisi nzima ya Al Hikma Foundation. Mimi kusema kweli, nashukuru sana tena sana, kwa sababu isingekuwa hii taasisi nahisi nisingeoa, ila kwa uwezo wa Allah nashukuru amesaidia mpaka sasa hivi, nashukuru kusema kweli. Na nawasihi wote ambao hawajaoa, ambaye atapata fursa kama hii asichezee. Hii taasisi inafanya kweli. Mimi mwanzo kabisa nilifikiri masiara. Nilipofuata fomu nilienda, kuna shehe fulani hivi anaitwa Jabiri ndo alinipelekaga. Fomu ilibaki siku moja tu yani. Ndio siku ya mwisho, fomu ni mwisho hapo. Tukaenda pale akachukua fomu tukarudi. Siku ile ya kurudisha fomu sijarudisha siku ile ile, narudisha siku ya mwisho. Nikahisi labda nimechelewa. Kwa hiyo kwenye interview nashukuru alhamdulillah. Kwenye interview usaili nikapita. Nilipopita usaili mwisho wa siku ndo akanipigia simu, bana umepita usaili inabidi mje mpime afya. Tukaenda kupima afya, tunashukuru ikapangwa kuna semina. Kwenye semina tukaenda, nileta na mchumba wangu, nashukuru hajanikatalia. Tumeenda wote tukapima afya kwenye semina, tumeenda wote tumesikiliza kwa pamoja. Tulivyorudi ndo tukaanza kupanga mipango sasa ya hii ndoa. Nashukuru leo jambo limetimia, alhamdulillah.
Naam, shukrani sana shehe wangu. Allah azidi kuibariki ndoa yako, awadumishe wewe na mke wako kwenye ndoa, muweze kupata vizazi vyema ambazo vitakuja kusaidia Uislamu na Waislamu.
Allahumma amin.
Bado tunaendelea mahojiano na maharusi wetu au mabwana harusi wetu wa siku hii ya leo ambao wameweza kupata bahati ya kuweza kufunga ndoa siku hii ya leo ilikuwa ni wanandoa 100 kutoka hapa Tanzania, Dar es Salaam. Na hapa ni naye ndugu yangu ambaye atajitambulisha kwa majina zaidi, alafu tutazidi kuongea naye. Naam, shehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naitwa Salum Hassan kutoka katika nchi ya Burundi, ni mtangazaji wa Al-Amn TV, Amigo TV pamoja na Shamsuddin TV. Umekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kupata fursa. Basi Waislamu wa Burundi wapende kufahamu kwa majina zaidi, kisha tutaendelea insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Kwa jina mimi naitwa Ali Omari Mnende. Naitwa Ali Omari Mnende.
Naam, Bwana Ali Omar Mnende, tayari umekuwa miongoni mwa watu ambao ima vijana ambao wamechaguliwa kufunga ndoa, na umekuwa miongoni mwa watu wachache, watu wawili ambao wameweza kupewa zawadi ya viwanja ili wapate kustirika, ili wapate kuweza kuendeleza maisha yao.
Naam. Naam.
Hii fursa imetokea kwako na mwenzako pale. Unajisikiaje kupata fursa kubwa kama hii, kupata mke kutoka Al Hikma Foundation wanakutolea mahari na wanakufanyia shughuli za ndoa na unaweza kumoa na kupata kiwanja ambacho Allah akikujalia pia utaweza kuweka makazi yako hapo? Unajisikiaje kwa huu muda ambao yote haya yameweza kukamilika katika siku hii ya leo?
Kwanza nashukuru ndugu mwandishi kwa kuniuliza maswali hayo. Kwangu mimi nimepokea vizuri. Mimi ndoto zangu nilitegemea kwanza kupata mke. Haya mengine yote nilikuwa sijayajua kama mimi nitakuwa nimewekwa katika kundi maalum na kupata vitu kama hicho ambacho unachosema kama kiwanja. Lengo langu Watu walionishawishi au watu waliokuwa wananiambia hatua ya kwanza mimi ni kupata mke. Mimi naweza nikasema mke wangu nilikuwa namfanisha sawa kama na maji ya kunywa, lakini kumbe ni mke wangu mimi ni bora kwangu mimi, na Mwenyezi Mungu ndo ametupangia riziki. Hicho sio cha kwangu, hiyo kati ya mimi na mke wangu. Kwa sababu mimi nimekaa Kisela, nimekaa Ukapela, nilikuwa sijapata kitu kama hicho, lakini leo nimeingia Al Hikma Foundation leo. Kwa maana hiyo mimi nimekuja kupata zawadi kama hiyo. Kwa kwangu mimi naona faraja kubwa sana, na kwangu mimi nachukua shukurani sana, na mimi sitosema mengi, ila nawashukuru Al Hikma Foundation kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, na hata huyu mtu alioliwaza ili neno ambaye la kusema tuunde kitu wale watu ambaye wauni wawe wanamke. Kwanza mimi mtu kama huyo yani nimekuwa nimempenda na namwombea dua Mwenyezi Mungu ampe pepo sana. Na mimi mpaka leo inaishukuru Al Hikma Foundation kwa kunisaidia jambo hilo, kati ya mimi na mwenzangu kutusaidia. Sisi tunajua tunataka na sisi vitu vizuri, lakini ugumu wa maisha, dharau za kifamilia, labda ugumu ambaye wa kupata ajira, lakini tunahitaji tuwe na vitu vizuri na tunahitaji tuwe na wake zetu, tuwaendeleze kielimu, kidunia, kimaisha. Lakini leo hii kwangu mimi na mwenzangu imetokea kwangu mimi, hasa kama nikiwa mimi mtu mwenye ualbino, kwangu mimi nashukuru sana. Kwanza nimepokelewa, sijanyanyaswa, sijatengwa, sijaambiwa neno lolote baya. Mimi toka nimeanza, ambaye siku ya kwanza nakwenda kuchukua fomu, naongea na waandishi wa habari, mpaka nakuja na mimi napimwa afya, sijatengwa. Leo mpaka nakuja napima kila kitu, na mpaka leo mimi nafikiria kwenye ndoa. Kwangu mimi ni faraja kubwa. Kwangu mimi nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, yani Mungu awajalie hawa watu. Na imani tungekuwa hivi au Tanzania ingekuwa hivi, basi watu wenye ulemavu wote tusingekuwa tunateseka na wala tusingekuwa na ugumu wa maisha, wote tungekuwa hali moja. Lakini kwangu mimi nawashukuru wote, ila nasema waandishi wa habari, ni sasa wakati umefika, ingawa Al Hikma Foundation inajulikana, lakini ni bado nyinyi inabidi sasa ndo mwatuzidi kuwatangaza. Kwa leo mimi na mwenzangu ni mlemavu wa macho, mimi ni mtu mwenye ualbino. Ni wakati sasa waandishi wa habari kutoka nchi mbalimbali kuizungumzia Al Hikma Foundation, sio kama inafanya neno kiuni au inafanya neno kwa maslahi au inafanya neno labda kwa kutaka kitu fulani. Wao wanajua dini, wanajua misingi ya dini, wamesoma dini, na ndio maana wamepata. Kwa sababu hela walizotulipia sisi wanandoa, walikuwa na uwezo wa kuzipeleka kwa watoto yatima, wajane. Ni sehemu nyingi tu ambazo zingehusika katika mambo ya kijamii. Kuna wagonjwa hospitali, lakini kwa nini leo hawajabagua? Na kwa nini leo hawajafikiria mabaya? Leo mpaka mimi nakuja na mwenzangu, mwenzangu ni mtu asiyeona, mimi ni mtu mwenye ualbino, mpaka tunakuja tunapata riziki hizi. Mimi namthamini sana mke wangu na nitamthamini sana mke wangu. Na kila siku waga nakwambia mimi mke wangu nampenda sawa kama na maji ya kunywa. Usipokunywa maji basi utakoga, na usipokoga utafulia, na usipofulia utapiga deki. Sitomdharau mke wangu, nasema kabisa labda sijui Mwenyezi Mungu labda aje kunigea chochote, lakini namwamini mke wangu. Nimepata riziki kwa ajili ya mke wangu, na haya yote yanatokea kwa ajili ya mke wangu. Kwa hiyo najua mke wangu anakuja na riziki zake, najua nitanyanyuka na najua nitapanda na najua ana fikira mzuri na ana mawazo mazuri. Kwangu mimi nasema bado nitaishukuru Al Hikma Foundation. Kwangu mimi naifananisha baada ya Mungu kuja wazazi wangu watatu Al Hikma Foundation kwa mchango wao mkubwa, kwa mawazo yao makubwa. Mimi nasema hata leo nilipokuja nilikuwa napenda hata ndoa yangu mimi bwana Kishki ndio angeniozesha, lakini basi tumebidi, lakini hata hicho alichonifanyia kwangu mimi na wasifu.
Naam, Burundi tunakutakieni, kama watangazaji wa Burundi tunakutakieni maisha mazuri, maisha yenye kudumu. Mwenyezi Mungu awazalie mpate vizazi vyema, wewe na mke wako watakao kuja kusaidia Uislamu na Waislamu. Tunasema shukrani sana, Allah akulindieni ndoa yenu.
Mimi nasema naweza nikasema nashukuru waandishi wa habari kutoka Burundi. Nyinyi sasa ndio wakati sasa. Leo hii mimi naweza nikakabidhiwa kiwanja, lakini nikawa bado maisha yangu magumu, sina hela ya kujenga. Naweza nikakabidhiwa chombo hicho, lakini bado mwendelezo wa lile jambo mimi na mke wangu tuje kuishi katika mazingira mazuri itakuwa bado nimejibana. Kwa hiyo sasa nyinyi waandishi wa habari kutoka Kenya ndio mnatakiwa sasa mkatusemee sisi watu wawili, na mnaona tumeingia katika taasisi ya Al Hikma Foundation. Hamjatupata kwa kutuokota labda barabarani au majiani tunaombaomba, hakuna. Tupo hapa katika foundation ya ukweli, ya uhakika, yenye ubora, yenye fikra. Sasa nyinyi waandishi wa habari ndio mkatusemee ili sisi tupate pesa ambayo ya kujenga.
Sio mtupe sisi pesa mkononi, lakini nyinyi mnaweza mkatusemea, mkatutafutia wadau wakapitia katika Al Hikma Foundation. Ni watu waaminifu. Leo hii mpaka wamekuja kutugea sisi kitu, hawajatuzaa, hawajatujua, lakini wameamua, wangeamua tu kutugea nini mke na kuondoka, lakini kwa nini leo wametutengenezea makazi? Sasa ndio maana tunasema nyinyi waandishi wa habari mmekuja, ni nendeni mkatusemee, ili ambaye muungane na Al Hikma Foundation, viongozi wake au rais wake, ili ambaye sisi tupate makazi mazuri. Tunaishi nyumba za kupanga, manyanyaso, tunapata shida, kazi zenyewe za kuajiliwa sio za kuajiliwa, tunakuwa tunatembea. Kwa hiyo sasa ni kikubwa ni nyinyi waandishi wa habari, nini mnaenda kuzungumza baada ya Al Hikma tunafuata sisi, au baada ya sisi inafuata Al Hikma.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Salum Hassan, mtangazaji wa habari kutoka katika nchi ya Burundi. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasor Abdurrahman Nasor Mwichage. Katika hivyo.
Naam, Bwana Nasor Abdurrahman, tayari umeweza kulifikia jambo kubwa la kupata mke na umelifikia jambo kubwa lingine la kuweza kupata kiwanja kutokana na mtu ambaye amejitolea kutokana na ulemavu wako wa macho. Tayari umekuwa ni kioo sasa, umeonekana kwenye sherehe hizi za ndoa 100, wewe na mwenzako hapa kuwa ni watu ambao mmeleta kivutio kwenye sherehe hizi kutokana na hali yenu, na Mwenyezi Mungu akatia baraka, mmepata mke na mmepata viwanja. Hisia gani ambazo unazibeba muda huu kuweza kufanikisha mambo mawili? Waswahili wanasema umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Unabeba hisia gani kwa wakati huu?
Sheikh wangu, ala kulli hal namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla ya yote kwamba nashukuru viongozi wa taasisi ya Al Hikma Foundation kwa sababu hili jambo lote ili mpaka limefikia hivi ni hatua ya Al Hikma Foundation. Na pia kadhalika nipata fursa hii ya kupata viwanja, alhamdulillah, nashukuru Allah. Pia Mwenyezi Mungu afanyie awajalie kila la kheri huyo mtu ambaye aliotoa kiwanja na watu ambao walisababisha sipate ndoa, kwa sababu hata hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba msikaribu zinaa ama msifanye zinaa, kwa zinaa ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jinsi nipata ndoa hii, alhamdulillah. Kwa hiyo bila shaka nimeepuka zinaa ama vishawishi vya zinaa, kwa sababu zinaa ni madhambi yale saba ambayo Mwenyezi Mungu amesema makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata fursa hii, na pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hao ambao waliojitolea katika hali namna moja ama namna nyingine.
Na neno lako la mwisho katika taasisi ya Al Hikma Foundation.
Neno langu la mwisho bila shaka ni kubwa kuwaombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na baraka zake awajalie kila la kheri pale ambapo walipoamua kutusaidia sisi wanandoa pia kadhalika. Pia basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yao hapa duniani pamoja na akhera. Hivyo ndio lengo ambalo hiyo. Lakini kwa machache sana, yani kwa mengi sana sina ile isipokuwa nawaombea dua tu Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, kwa sababu sina cha kuwalipa, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ambaye mwenye kuweza kuwalipa biidhnillah.
Basi nasi watangazaji wa kutoka Burundi, Shamsuddin TV, Amigotv pamoja na Al-Amn TV, tunakutakieni maisha mema katika ndoa yenu. Allah aidumishe ndoa yenu na akupeni vizazi ambavyo vitakuja kusaidia Uislamu na Waislamu kwa ujumla.
Amin. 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 Sawa. Sababu ya hivyo she samani, bila shaka kichombo katoka Burundi, na waga Burundi waga namsikia sehemu moja maarufu sana inaitwa Sheikh Zubeir Bizimana.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa sio nitaweza nikampata, sio hata kumsalimia, hata kumpa mkono hivi la ili.
Tayari Sheikh Zuberi ameshafika, wamekusikia insha Allah, na muda si mrefu unazungumza naye Sheikh Zuberi atakuwa yupo hapa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama Sheikh.
Naam, unaongea na ndugu yako Sheikh Bizimana Zubeir.
Alhamdulillah. Sheikh, nafurahi sana kwa jambo hili kwa sababu waga nakusikia tu Sheikh Zubeir Bizimana kutoka Burundi, lakini sijawahi kushika mkono hivi.
Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Wallahi nafurahi sana mimi.
Lakini waga tunakosikia kwa sababu kuna kongamano fulani ukaja Tanzania akaja nikakusikia tu sauti yako. Lakini hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumekutana hapa.
Allahu akbar. Mashaallah.
Allah akujalie kila kheri Sheikh wangu.
Allahu akbar. Nafurahi sana.
Sawa.
Niseme pia Mwenyezi Mungu akubariki, akuwekee wepesi katika ndoa yako, katika maisha ambayo unayokwenda kuanza ya maisha ya ndoa.
Amin, amin. Amin, amin. Amin.
Mungu akubariki, ajalie mke wako akuheshimu na akupende na akujalie kuweza kupata watoto inshallah.
Amin. Amin. Amin, amin. Lakini Sheikh Zubeir Bizimana pia kadhalika, mimi pia kadhalika napenda sana ni kusoma dini. Kwa sababu kwa jinsi waga nikikusikilizisheni mashehe nyie, Mtume anasema talibul ilmi faridatan ala kulli muslim wal muslimat.
Ndiyo, ndiyo.
Kutafuta elimu ni jambo la fardhi kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, ni muhimu sana.
Mashaallah, mashaallah. Ndiyo.
Kwa hiyo ala kulli hal Sheikh niombee dua pia kadhalika, mimi pia niwe dai kama wewe Sheikh.
Inshallah, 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 inshallah. Shukuru sana. Allah akubariki.
Amin.